Jina la Yesu katika ibada yetu. Kama unatuona kwa YouTube, Facebook, karibuni katika ibada yetu siku ya leo. Mimi programa naitwa Simon Epetet Lokoel, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibuni kwa ibada ya siku ya leo, na Mungu atakuwa ni Mungu wa baraka. Asanteni sana. Tunaomba sasa tufungue ibada yetu kwa maombi, ili tunapomaliza maombi tukaribishe timu ya kusifu na kuabudu ili tuendelee kwa pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo ya tarehe 19. Wewe Mungu umekuwa Mungu mwaminifu licha ya changamoto ya ugonjwa wa corona ambaye imetuweka manyumbani. Hata hivyo wewe ni Mungu mwaminifu, utaendelea kupigania nchi yetu, utaendelea kupigania watu wako, ili tunapoendelea katika hiyo imani yetu ya Kikristo, Mungu utatuondolea ugonjwa huu na sisi tutarudi katika nyumba yako, maana sisi ni watoto wako ambao tuliokolewa kwa jina lako, ambayo ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Asante Mungu, maana utambariki msikilizaji huyu, mtazamaji huyu, akiwa maeneo mbalimbali hapo Lodwar, akiwa Namalire, akiwa Kanamkemer, akiwa town, wale wote ambao wanatusikiza, Mungu uwabariki wakiwa pale manyumbani, ili ibada ya leo iwe baraka hata ukiwa kule manyumbani. Asante maana utatuinua, wacha ibada ya leo iwe ni ibada ya baraka. Asante maana utatubariki. Tunaomba yote katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Karibu Mike kwa sehemu ya kusifu na kuabudu ili tuendelee, ili tukaribishe mtumishi wa Mungu baadaye. Karibu sana.
Asante. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Yes, asante. Asante.
Wacha tuingie kwa praises. Bwana, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Imba Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Imba Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Imba Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Haya, karibu programu. Asante sana. Basi tunashukuru kwa timu ya kusifu na kuabudu. Naamini ya kwamba umebarikiwa ukiwa kule manyumbani na Mungu atakuwa mwaminifu. Ninaomba sasa hivi nikaribishe ndugu yetu Richard Ekiru akuja aombe kwa sababu ya mnenaji wetu ambaye ni Apostle Daktari Francis Lomilio ambaye atatubariki asubuhi ya leo. Najua kwamba utabarikiwa ukiwa kule manyumbani na Mungu atakuwa pamoja nasi. Karibu Richard.
Asante. Na tuombe. Takatifu Baba Mungu wetu uishie milele, uishie mahali patakatifu juu ya anga zote ulimwenguni, muumba ya vyote, tegemeo na kimbilio za wote. Baba, katika jina la Yesu tunainuka asubuhi ya leo kukuabudu, kukushukuru kwa mengi makuu umetutendea. Baba, tunasema asante kwa uhai, kwa afya na kila kitu umetenda. Ndiposa sisi tuko hai siku ya leo. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru. Baba, asante kwa kutufikisha mahali hapa na hata wenzetu, wapendwa wetu. Baba, tunakabidhi maisha ya kila mmoja mikononi mwako. Inuka juu ya anga zetu. Haya yote ambayo yametufanya tusije hata katika nyumba yako kuja kukupatia wewe sifa jinsi vile tumezoea maishani mwetu. Baba, sisi hatutaogopa, hatutatishika kwa lolote lile. Hakuna ambalo litabadilisha imani, upendo wako juu ya maisha yetu kwa ajili yako. Simama nasi, utuwezeshe, utuponye na utupe imani thabiti juu ya neno lako takatifu ambalo ni mili zetu, mioyo zetu na nafsi zetu zote. Tunasema asante, bariki kila mmoja awe wa kusimama imara kwa neno lako. Bariki kila mmoja hata wakiwa katika nyumba zao, watakuabudu, watakuinua, watakusifu, watakupa zote ambazo ni wewe unazipenda, na sisi tutainuka juu ya vyote ambazo zinatukabili. Baba, tunasema asante, tuongoze, utubariki siku ya leo katika hili neno, ulibariki lienee na lijae kila nyumba siku ya leo na siku zote zijazo. Tunasema asante kwa sababu utasikia na utatenda upendavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Asante sana Richard, karibu ndugu yetu Daktari Apostle Francis, tabariki asubuhi ya leo. Karibu sana.
Yes, praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Well, I'm called Francis Ekailo Milio, the way you have heard my brother say, and I'm here just to speak on the importance of mission. Importance of mission. So, I don't want to presume that you know the definition of mission. Mission, in simple definition, is honoring the Great Commission. If you read Matthew chapter 28, verse 19 to 20, where Christ told the disciples, "Go ye to all the world, go ye to all the world and preach the gospel. Those who will believe, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit."
Bwana Yesu apewe sifa. So, even our presence in this place, our members, any believer, if you are born again, there was a man or a woman who knew Christ, who came to preach to you the gospel. That is an act of mission. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. So, it is our mandate. It is our task to preach the gospel of Jesus Christ to unbelievers. Praise the Lord. I'm here to speak on the importance of mission. Importance number one of mission. You know, mission began after the descending of the Holy Spirit on the disciples on the upper room. After them speaking in tongues, the Bible says Peter stood and talked to the crowd. Now, that's when the preaching of the gospel began. Bwana Yesu apewe sifa. So, importance number one, the disciples of Christ Jesus moved all over, preaching the gospel to unbelievers. And these believers were converted in the faith of Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Many people believed in the gospel, believed in faith of Christ Jesus. That's importance number one of mission. Importance number two of mission. When brothers and sisters move outside, they are taking the message of salvation to God's people. Bwana Yesu apewe sifa. Salvation became known to all people through missions. Bwana Yesu apewe sifa. If you go all over and hear somebody saying, "I am born again," that means a missionary went and spoke to that person concerning the salvation of Jesus Christ, the goodness of being in Christ Jesus. Number three, through missions, the disciples demonstrated the love of Christ, the kindness of Christ, and the generosity of Christ. Love, kindness has been pillars of any church in this world. Bwana Yesu apewe sifa. Every believer who believes in Christ practices the aspects of love, kindness, and giving. Bwana Yesu apewe sifa. The church today, we love one another. We are generous to one another because some men and women who knew Christ came, preached to us the goodness of love, the goodness of kindness, and that's what we practice as believers. Bwana Yesu apewe sifa. Point number four. Point number four. The gospel was spread all over the nation, all over the world, through the disciples, through the missionaries. Hallelujah. If it were not for mission, the gospel could not move. If it were not for men and women of God to move, to risk, the gospel could not be spread. But this man moved to continents, moved to nations, moved to cities, moved to towns. Na injili ikaendelea na hata inaendelea, hata kama makanisa imefungwa, injili inaendelea. Hallelujah. Point number five, so that I can conclude. Point number five, there brought an establishment of churches through mission. Because when these disciples were moving, when these missionaries were moving, everywhere they go to believers. They could not leave them like that. They gave out their money, they built churches in those places. So they brought, there came establishment of churches, of many churches. And that's why we are today a church. Because there were men who gave their lives, who gave their money, who gave everything to ensure the church has been built. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hatuombi kwa miti saa hii, ndio maana tunaomba ndani ya nyumba, ni kwa sababu ya umisheni. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. So I say to Christian, let us embrace. Wacha tujitolee, tutoke nje, tuhubiri Injili, wandugu waokoke na Waende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuokoka, tusiwaache, tuingishe mikono kwa mifuko, tutoe, tujenge kanisa kama wale wenzetu mamishonari wa kitambo walipofanya in that early church. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimalizia, I want to say, brothers, it is an historical moment in the world where the churches are under closure. But I want to tell you, the Bible says, I will build my church, and the gates of hell, I'll build my church on this rock, and the gates of hell shall not prevail. So the church is still strong, the church is still powerful, and it's your heart, it is your heart that is the temple. Stay strong, continue believing in God. God is with you. As I leave you, stay safe. Stay safe by doing what? Washing your hands, having so-called social distance. Follow all the rules that our government has told us so that we can be corona free. But I know Christ is there. Our God is in heaven. He will take care of us. Let's pray. Let's pray. My Father and my God, I come before you this time. I thank you because you are with us. Thank you for that message. Thank you for that brief and powerful sermon that you have given to us, oh God, this morning. I want to pray for our nation. I want to pray for the world. As they are in fear because of COVID-19, we trust that our God, you will bring it into silence one day, even in any moment from now. Jehovah God, hear our cry as you are the cry of the children of Israel in Egypt, and you sent Moses. Father, heal our land and be with us. In Jesus' name I pray and believe. Amen. God bless you. God bless you.
Asante sana, asante sana Apostle kwa huo ujumbe wa Injili ya Bwana Yesu. Asanteni sana. Ningependa kwa sasa tutoe matangazo ya wiki. Tangazo la kwanza ni kwamba tuendelee kuombea nchi yetu ili ugonjwa huu wa corona ituondokee. Hiyo ndio imani yetu kama Wakristo. Tangazo la pili, maombi ya Jumatano. Siku ya Jumatano unaweza pata online kwa YouTube kama hivi sasa unapoona Jumatano, Ijumaa na pia Jumapili ijayo tutakuwa kwa Maata Radio kuanzia saa 3 ili tutaongea kwa lugha yetu ya Ngaturukana na utafungua Maata Radio na tutakuwa pamoja Jumapili ijayo. Utatusikiza sisi kwa Maata na tutabarikiwa pamoja. Maombi ya Ijumaa pia, kama Ijumaa hii mlipata online na mlibarikiwa sana wapendwa, na tutabarikiwa na tutaendelea hivyo mpaka wakati serikali itasema turudi, na hivyo pia inatupatia sisi nafasi ya kukua karibu na Mungu ili tuitishe uponyaji ya Mungu ambaye ni uponyaji ya ukweli, itupone. Maana saa hii hata madaktari wako na wasiwasi, lakini Mungu hana wasiwasi kwa watu wake. Sasa hivi ninaomba tu tushiriki kwa mambo ya kutoa. Najua ni mwezi mmoja sasa tangu tarehe 29, ni majuma manne hatujakuwa kwa kanisa, na kanisa hii stima inategemea sisi wa Kristo kwa sababu ya sadaka na mambo pia ya kutoa, ili tusapoti kazi ya Mungu, ili tusikatiwe stima. Naomba tu ya kwamba kama una account namba yetu ya Equity, na kama uko nayo, na kama una andika account yetu ya Equity ni 09902939555288. Account yetu ya Equity nitarudia ni 0990293955288. Na kama uko na pesa kwa M-Pesa, business number yetu ukienda kwa tuma na lipa na M-Pesa Business number ni 247 247. Alafu naandika account number yetu ambaye ni hiyo nimesema 0990293955288. Alafu naweka amount, alafu natuma na itaonesha, italeta jina African Inland Church Lodwar. Na hiyo message utaforward kwa namba yangu ya treasurer ambayo ni 0715 09 76 24 ili nipate huo ujumbe, na tutashukuru, tutajua tuko pamoja na Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Ninaomba sasa Peter Muse akuje na.